Katika mawazo yangu ya kila siku nafikiri sana kunyanyua jamii inayonizunguka au kurudisha kwenye jamii kile ambacho tunakipata. Na huo umekuwa ni utamaduni wetu ambao sasa umegeuka kuwa kama ni ibada pia kwetu. Tunapofanya hivi, tunafanya kwa moyo, tunafanya kwa upendo na tunajitahidi. Mengi tumeyafanya ambayo hata hatujayasema. Tumekuwa tukigusa watu mbalimbali wa makundi mbalimbali, na tunatamani tupige vita umaskini usiwepo kabisa kwenye jamii yetu.
Toka MATI imeanzishwa mwaka 2017, tumekuwa tukishiriki katika matukio na tumeweza kutoa michango mbalimbali. Ni mingi sana kwa kuhesabu, tunaweza kutaja michache, lakini ni mingi sana. Na hivi karibuni tulikuwa kwenye janga lililotokea wilayani Hanang' mwaka jana, lakini pia na katika sehemu za wilaya ya Babati ambako kulikuwa na vijiji vimeangukiwa na mawe kutoka milimani. Lakini tumeweza kutembelea vituo vya watoto yatima, vituo vya kulelea wazee, tumeweza kuchangia damu, tumeweza kutoa misaada kwa wagonjwa hospitali. Tumekuwa katika maeneo mengi ambayo yanakuwa na mahitaji ya kijamii.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetengeneza mazingira mazuri kwa Watanzania pia kuweza kushiriki katika mchakato mzima wa kukuza uchumi ndani ya nchi yao. Kwa hiyo tunapopata Watanzania wenye moyo ambao wamepiga moyo konde na wakaamua kusimama kama mkurugenzi wa Mati Super Brand, nasi serikali tunasimama na kuwaunga mkono kwa 100%, kwa sababu wao wanaonyesha njia sasa hata kwa Watanzania wengine ambao walikuwa bado wana wasiwasi na hawajiamini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.